Ndugu zangu, hii ndiyo fia namba 17 yenyewe. Naiona fia namba 17 yenyewe, kiasi kwamba hata inapotaka kunyanyuka inajikunja. Sasa ngoja tuwaoneshe jinsi ilivyo. Tugeuze hivi kamera, ngoja tuoneshe jinsi ilivyo.
Sawa.
Sasa hebu ngoja tuone jinsi inavyolingana fia namba 17. Hii hapa imegusa chini, ina wastani wa sentimita 145 ukilinganisha na hapa wastani wa sentimita 145, ambayo 145 ni sawa na futi 4, kama futi 4 na robo tatu, kitu karibia cha namna hii. Ndiyo fia. Shina lake sasa hili hapa, shina hiki, huu mkono unapokuwa unalingana, ukifanya hivi ni kama inchi ngapi? Inchi kama 15, kwa sababu ukigeuza hivi hii futi itakuwa, ukigeuza futi inakuwa sawa na nchi 40. Sasa unaweza ukatafuta diameter yake. Nikisimama ni hii hapa. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema fia ikipata samadi na matunzo ni kitu cha maajabu kabisa. Ndio hii tafsiri yake, matunda yake yako hivi. Sasa ukiwa nazo 10 ukiingia ndani maajabu. Weka samadi, umwagilizie maji, na maana hii imekunywa vya kutosha na kupata chakula cha kutosha. Kwa hiyo ukipanda mbegu ukaona kanatoka kafupi, usitulalamikie, ujue kwamba mbegu tuliyokuuzia ni bora, sema tu inakuwa haijapata vyakula vya kutosha na haijapata maji ya kutosha. Asante sana ndugu zangu, ndio hii hapa. Hebu shika huko rafiki yangu, tuweke kwenye pikipiki. Hebu kwanza leta kamera, usikate hapa. Naona jinsi linavyokuwa, yaani chane ya kwanza, ya pili, ya tatu, chane hapa. Ikiingia huku chane ya nne hii hapa, si sawa? Chane ya tano, chane ya sita, chane ai se kuzihesabu ni shida, nadhani iko kwenye kama 18 ni shida, lakini hii ndio fia. Tazani ni AI wakifanya hivi. Asante sana ndugu zangu, ngoja tuirudishe sasa. Alafu nyanyuka, piga. Asante sana ndugu zangu, bye bye. Fia namba 17.